Kuna ripoti ambayo imetolewa na National Bureau of Statistics, ripoti ambayo inaitwa Tanzania Demographic Health Survey, imejaribu kuangalia namna hizi familia zilivyo na imeelezea idadi ya watoto na mambo mengi sana, lakini moja ambalo ni kubwa zaidi ambalo tungependa kuongelea leo ni idadi ya watoto kwenye familia ambayo imechangiwa sana sana na namna familia zetu sasa hivi zinavyojitahidi kufanya uzazi wa mpango, ambayo ni mpango wa kitaifa lakini vile vile ni mpango wa kifamilia. Kwa hiyo kumeonekana sana sana kwa miaka hii ya siku hizi familia nyingi kwa wastani watoto wamepungua kutoka karibia 6.2 kwa mwanamke mpaka takribani 5.2 kwa kila mwanamke. Na kuna sababu kadhaa kadhaa ambazo zimeweza kusababisha hili kutokea. Lakini ni vizuri tukaelewa kuna vitu viwili hapa tuvitenganishe. Kuna uwezo wa mwanamke kubeba mimba kutokana na biolojia yake yeye kama mwanamke na namna anavyoishi na mume wake, lakini sana sana kibiolojia. Hilo kwenye hii ripoti haijagusia sana, na hatusemi na nisingependa mtu aninukuu mimi au mtu mwingine kwamba wanawake kwa sasa uwezo wao kibiolojia umepungua kushika mimba. Bado sijaona ripoti yoyote ambayo inasema au inataka sisi tufikirie hivyo. Lakini kinachoonekana ni kwamba kutokana na uelewa wa wanawake wetu pamoja na wanaume zao na familia na Watanzania kwa ujumla, kumekuwa kuna picha ambayo inaonyesha watu wameamua kimakusudi kabisa kupunguza idadi ya watoto kwenye familia zao. Kimakusudi. Sio kwamba imekuja kwa bahati mbaya, lakini kimakusudi, kimipango, kutokana na sababu za uelewa, kutokana na sababu za kutaka tukubadilisha staili za maisha, na wakati mwingine kutokana na sababu za kiuchumi. Kuna hii ripoti ambayo imetoka hapa karibuni imeonyesha kwamba familia nyingi.
Utakuwa na una face kidogo.
Asante. Kwenye hii ripoti ambayo imetoka NBS imeonyesha kwamba familia nyingi zilizo mjini zina watoto wachache zaidi kulinganisha na familia za vijijini. Sababu zinaweza kuwa ziko nyingi, na kama nilivyosema mwanzoni, hususan hii ni kwa sababu ya uzazi wa mpango. Now, kwa wale ambao wako mjini, uelewa wao ni mkubwa sana. Wengi ambao wanaishi mjini wameenda shule, unakuta wengi wana digrii moja, wana digrii mbili na zaidi. Kwa hiyo wana uelewa zaidi wa kuweza kusoma na kuweza kupata elimu hospitalini na hata kujisomea kwenye mitandao na kujua umuhimu wa kufanya uzazi wa mpango na kuweza kupata dawa za kufanyia uzazi wa mpango kiurahisi, na njia nyingine hata kama sio dawa au operation ndogo za kufanya uzazi wa mpango zinapatikana kiurahisi sana kwa mjini. Wenzetu kijijini ufahamu wao kidogo ni mdogo, na uwezo wa kupata hizi huduma za uzazi wa mpango zinawezekana zikawa ni ngumu zaidi kulinganisha na wale ambao wako mjini. Kwa hiyo hii ya mjini na kijijini inaweza kaa ikaelezewa kwa staili hiyo kwamba uelewa, lakini wakati huo huo uwezo wa mtu kuweza kupata huduma ya uzazi wa mpango kidogo ni tofauti kulinganisha mjini na kijijini. Mjini ni rahisi zaidi kumuona daktari, na sio tu hivyo, lakini kupata hata ile njia yenyewe kama ni dawa au ni operation. Kwa hiyo hiyo tofauti lazima itaendelea kuonekana kama bado hizi tofauti za kihuduma ya afya na uelewa zitaendelea kuwepo kati ya vijijini na mjini. Kiukweli mwanamke anaweza akazaa watoto wengi kadri anavyoweza, lakini miaka mizuri ambayo mwanamke tuseme anaweza kama akawa ana nguvu au kibiolojia yuko tayari ni ule umri baada ya kubalehe. Maana akishakubalee basi umri wake au mwili wake unakuwa uko tayari kubeba ujauzito. Hiyo ni kibiolojia, lakini lazima tukubali kwamba issue ya kubeba ujauzito haiishii tu kuna kibiolojia, lakini vivyo kiakili. Kwa hiyo mtu awe tayari sio tu kibiolojia, awe tayari kiakili na vile vile kisaikolojia na kifedha. Kwa hiyo swali lako kwa kulijibu naweza nikasema muda au umri unaweza kutofautiana kutoka mtu mpaka mtu. Lakini tunajua wengi kwamba tumekubaliana karibia dunia nzima, mtu angalau akifikisha miaka 18 anakuwa ana uwezo mkubwa Kibiolojia mwili wako unakuwa uko tayari, kiakili na wakati mwingine hata kifedha. Kwa hiyo ningependa kusema kwangu mimi, at least hii ni opinion yangu mimi, nafsi yangu, kwamba angalau mtu kuanzia miaka 18 awe na uwezo wa kubeba ujauzito akiwa na sehemu ambayo anaweza kupata support ya kutosha na akili, hata kama akipata huyo mtoto kumlelea. Mtu akiwa chini ya miaka 18 bado tunamsema huyu ni mtoto, hawezi akamlea mtoto mwenzake. Na tunasema mtu akipata mtoto leo at least akae miaka 2 ndio apate mwingine. Kwa hiyo hii gap ya miaka 2 ndio baadaye inaweza ikasema mtu anaweza kuwa na watoto wangapi ndani ya maisha yake. Lakini vile vile kuanzia miaka ya 30 kwenda juu, mtu kubeba ujauzito inamweka hatarini kuzaa mtoto mwenye mapungufu fulani ya magonjwa fulani fulani. Kwa hiyo muda mzuri wa kutoweza kuzaa ningesema kuanzia miaka 35 kwenda juu, kwa sababu muda unavyozidi kwenda miaka ya yule mwanamke, hatarishi ya yeye kupata mtoto ambaye ana matatizo fulani ya kigenetics ya vinasaba inaongezeka. Kwa hiyo kuanzia 15, 18 naweza nikasema mpaka 35 inaweza kuwa muda mzuri. Baada ya hapo kidogo kuna vihatarishi, ingaje bado mtu anaweza akapata ujauzito na akajifungua tu salama, lakini vihatarishi kidogo vinaongezeka nje ya hii miaka 18 mpaka 35. Ingaje mimi sio mtu ambaye nimebobea sana kwenye magonjwa ya kina mama na ujauzito, lakini tunajua kwamba mtu ambaye anazaa watoto wengi haraka haraka mwili unachoka wakati mwingine, na imeshatokea sana vijijini, wengine hawajapata madhara yoyote, lakini usipoupa mwili wako muda wa miaka 2 au hata zaidi, ule mwili unashindwa, kwa Kiingereza tunasema kurecover, kwa sababu huo muda tunaotoa miaka 2 au zaidi ni kwamba mwili urudi kwenye hali yake ya kawaida kabla hajazaa. Kwa hiyo hatari za kiafya inaweza ikawa mwili kitu kinaitwa prolapse, inaweza akawa anapoteza mimba, yani ile mfuko wa uzazi unashindwa kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo akibeba ujauzito kabla ya huo muda, mtoto anaweza akawa anatoka kwa sababu ile njia inashindwa kufunga vizuri. Lakini vile vile mwili unaweza kudhoofika kwa sababu ukibeba ujauzito mwili unatumia nguvu, unatumia madini, unatumia virutubisho vingi sana. Kwa hiyo anavyopata kwa haraka haraka mwili hauwezi kuwa na nguvu kama akipata muda mzuri wa kupumzika wa zaidi ya miaka 2 au zaidi.
Yaani labda tuseme ni watu wa vijijini, ni mwamko wa elimu. Elimu nayo inasaidia. Kwa mfano mimi binafsi na watoto watatu. Watoto watatu na hakika kwa manage kielimu kila kitu. Kwa hiyo siwezi nikazaa watoto, sijui tuseme watoto 6 au 4 au wangapi. Naangalia na uwezo wangu. Lakini vijijini mara nyingi unakuta hata watoto hawasomi, hawaendi shule. Ndio maana unakuta mtu kazi yake ni kuzaa tu, alafu elimu nayo. Kikubwa ni elimu, yaani mwamko wa elimu hakuna. Kwa mfano si Wakurya, Mkurya anaolewa kwa ng'ombe. Kwa hiyo unakuta mzazi anazaa, mwanamke anazaa mpaka mayai yaishe. Anajua kama na watoto watatu wa kike au wanne, wakiolewa ng'ombe tano tano na ng'ombe wangapi? Utajiri wa Mkurya ni ng'ombe. Kwa hiyo ndio hivyo tumetofautiana. Mimi ni Mkurya lakini na watoto watatu. Mtu ambaye nimezaliwa naye mpaka sasa ukimuona na wajukuu, lakini mimi mpaka dakika mjukuu sina.